Kuna muda tunawahukumu watu wazuri kisa tumepishana nao kitu au tumepishana viswahili. Tunakataa kuona mazuri yao wanayoyafanya kwa sababu tu tumeamua kutoyaona, lakini si kama hatuyajui, tunayajua. Jamani, kuto kukubaliana katika kitu au kuto kukubaliana katika vitu na mtu hakumfanyi huyo mtu kuwa mbaya au muovu. Jifunze kutofautisha kati ya mtu usiyekubaliana naye na mtu muovu. Wewe sio mjinga, una akili zako timamu. Unajua kabisa kwamba huyu sio muovu, ila kwa sababu kaenda tofauti na mimi, kwa sababu hatuendi njia moja, kwa sababu kila ninachoongea anakipinga, basi ni adui. Hapana, unakosea. Utakuwa unagombana na kila mtu kwa dizaini hiyo. Jifunze kukubali kwamba sio kila unachokiona wewe sawa na mwenzio atakiona sawa. Jifunze kutofautiana kwamba kupo pia. Mawazo yako wewe sio mawazo ya yule. Jifunze kukubali kwamba unachofikiria wewe sicho anachofikiria yule. Hiyo inaitwa ubinadamu, kwa sababu huwezi binadamu wote wakawa na the same thinking capacity au.